Tunaanza na kusoma ufahamu wote. Sikiliza, soma kifungu kisha ujibu maswali yanayofuata. Alama 15. Madhara ya sigara. Chimbuko la kuonekana kwa madhara ya tumbaku ilikuwa mwaka wa 1598. Madhara yake yaligunduliwa wakati ambapo makala ya kwanza ya kiafya iliandikwa nchini Uingereza ikieleza madhara ya sigara. Baada ya hapo zilifuatia tafiti mbalimbali zilizoendelea kugundua na kuelezea madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za tumbaku kwa binadamu. Matokeo ya tafiti hizo yaliwezesha baadhi ya nchi kama vile Denmark, Uholanzi na Sweden kutunga sheria zinazozuia matumizi ya sigara. Katika sura ya pili, baadhi ya serikali zilikwazwa kiuchumi kwa kukosa pato la kodi zitokanazo na sigara na bidhaa zingine za tumbaku. Mashirika na kampuni zinazojishughulisha na uzalishaji na uuzaji wa sigara hutenga fungu kubwa la fedha kwa ajili ya kutangaza bidhaa hiyo hatari kwa afya ya mwanadamu. Kila mwaka, Shirika la Afya Ulimwenguni hutega siku maalum ya kuelimisha jamii kuhusu athari za kiafya na madhara yatokanayo na matumizi ya tumbaku. Maadhimisho hayo hufanyika kila Mei 30 ya mwaka na kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa mkinge mwanamke kuwa mteja au kutumiwa katika mhamasishaji wa bidhaa zingine za tumbaku. Takwimu za shirika hilo zinabainisha kuwa 90% ya wavutaji sigara wameanzia umri wa miaka 18. Pia zimebainisha kuwa kwa kila sekunde ipitayo wastani wa mtu mmoja anafariki kutokana na madhara ya tumbaku. Inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka wa 2025 vifo vitaongezeka kwa 70%. Utafiti umebainisha ifikapo mwaka 2030 watu milioni 10 watakuwa wamefariki kutokana na kuvuta sigara. Uvutaji sigara unasababisha magonjwa mengi kama vile saratani ya mapafu, wendawazimu, kupooza, matatizo ya mfumo wa hewa, kutoboka utumbo, kunyonyoka nywele, kupungua kwa nguvu za kiume, maradhi ya ngozi na kadhalika. Madhara ya tumbaku hayajitokezi mara moja, huchukua kipindi kirefu hata miaka 30. Hali inayofanya wengi kufumbia macho tahadhari iliyopo. Wakiendelea kuteketezwa na uvutaji sigara. Hapo nimesoma vibaya. Huchukua kipindi kirefu hata miaka 30, hali inayofanya wengi kufumbia macho tahadhari iliyopo wakiendelea kuteketezwa na uvutaji sigara. Anayevuta sigara huathirika mapafu kutokana na moshi na tindikali, aina ya kaboni iliyomo kwenye tumbaku inayomzuia kupumua na mapafu yake huanza kutunga usaha. Hali hiyo huchangia mtu kupata athari nyinginezo kama vile kichomi, kifua kikuu na saratani. Chembechembe ya nikotini iliyomo katika tumbaku ni hatari kwa mvutaji, kwani humpotezea mtu hamu ya kula na anapata maumivu makali ya tumbo. Wakati wote mvutaji sigara hutoa harufu mbaya mdomoni, hali ambayo haipendezi katika maisha ya mwanadamu, na pia huwa anawadhuru wengine. Mtu huyo anapopumua huchafua mazingira kwa kupumua hewa chafu na mbaya zaidi ambayo huwadhuru watu walio karibu naye, kama vile mwenza katika ndoa, mke au mume, watoto au marafiki. Inaelezwa kuwa sigara huathiri akili ya mwanadamu kutokana na kuwepo kwa chembechembe za ulevi. Hali hiyo ipo zaidi ya mtu anapotumia sigara kwa mara ya kwanza kabisa. Utafiti wa kitaalamu umethibitisha watoto wanaolelewa katika mazingira ya wazazi wanaotumia sigara huathirika mishipa inayosafirisha damu kwenda katika moyo. Hali hiyo husababisha kuharibika kwa mfumo wa usafirishaji damu mwilini kwa watoto hao na mwishowe wanakuwa wahanga wa maradhi tofauti tofauti.
Katika sura ya pili ya kisaikolojia, watoto wanaokaa na wazazi wanaovuta sigara huishia kuifuata tabia hiyo, na huo ndio huwa mwanzo wa kudhoofika kwa maadili. Kwa wajawazito, sigara ina madhara kama vile kuathiri ukuaji wa mimba na kondo la nyumba au placenta kwa Kiingereza, na kushindwa kusafirisha chakula vizuri kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Madhara mengine ni mtoto kuzaliwa na uzito upungufu, hivyo kuathiri ukuaji wake. Kwa hivyo ni vyema kufahamu kuwa ingawa sigara ni bidhaa inayotumiwa kama uraibu wakati wa kuivuta, madhara yake ni janga kubwa linalopaswa kupigwa vita bila kuchoka. Madhara, maswali, swali la A, madhara ya sigara yalionekana mwaka gani? Nyosha mkono.
Mwaka wa 1598.
Mwaka wa 1598. Ba, ni nchi gani zilizokuwa za kwanza kubuni sheria mpya kuhusu uvutaji wa sigara? Naam.
Denmark, Uholanzi na Sweden.
Vizuri, Denmark, Uholanzi na Sweden. Uvutaji wa sigara una hadhari gani kwa anayevuta? Naam.
Saratani ya mapafu, wendawazimu, kupooza, matatizo ya mfumo wa hewa, kutoboka utumbo, kunyonyoka nywele.
Kwa hivyo tumesema, angalia kama umeandika zote, kuna kila sekunde ipitayo mtu mmoja anafariki kutokana na madhara ya tumbaku. Kwa hivyo kuna kufariki. Magonjwa. Ukisema magonjwa hayo yote unapaswa kupa alama moja tu. Magonjwa, ukisema saratani ya mapafu, endowazimu, kupooza, matatizo ya mfumo wa hewa, kunyonyoka nywele, kupungua kwa nguvu za kiume, maradhi ya ngozi na mengine, napaswa kupa alama moja. Kwa sababu hayo ni uvutaji sigara unasababisha nini? Magonjwa. Hiyo ni mifano ya magonjwa. Kwa hivyo unapaswa kusema kila sekunde ipitayo mtu mmoja anafariki. Pili, unasema inasababisha magonjwa. Unaweza kupeana mfano mmoja. Unasema tatu, mvutaji sigara hutoa harufu mbaya mdomoni. Nne, akili za mvutaji sigara huathirika kutokana na chembechembe za ulevi zilizomo kwenye sigara. Kwa hivyo unasema unafanya nini? Unaathiri nini? Akili. Tano, unaathiri ukuaji wa mimba kwa mama mjamzito. Swali la da, watoto wanaathirika vipi na sigara? Alama 4. Kwa hivyo hoja zinapaswa kuwa 4. Kwanza, mishipa inayosafirisha damu katika moyo huathirika. Pili, watoto hao huishia kuvuta sigara. Tatu, wanakosa maadili. Na nne, watoto wa mvutaji sigara huzaliwa wakiwa na uzito pungufu. Swali la A, thibitisha kwamba uvutaji sigara ugharimu pesa nyingi. Kwa nini unagharimu pesa nyingi? Kwanza ni kwa sababu kila mwaka Shirika la Afya Ulimwenguni hutega siku maalum ya kuelimisha jamii kuhusu athari za kiafya na madhara yatokanayo na matumizi ya tumbaku. Na maadhimisho haya hutumia pesa nyingi, maadhimisho haya kila mwaka. Na pili, pesa nyingi zinatumika kutibu magonjwa yanayotokana na athari ya uvutaji sigara. Au tatu, useme uvutaji sigara husababisha vifo vingi vya watu wanaotegemewa katika jamii. Kwa hivyo unazungumzia kuhusu siku hii maalum ambayo inachukua, ina gharama pesa nyingi, na gharimu pesa nyingi. Unazungumzia pesa nyingi zinatumika kutibu mgonjwa anayevuta sigara, na uvutaji sigara unasababisha vifo vingi. Swali la fa, eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumiwa katika kifungu. Kupooza ni kukosa hisia. Unakosa hisia katika sehemu ya mwili kama vile mguu au mkono. Pili, kuna maadhimisho. Maadhimisho ni sherehe za kukumbuka tukio fulani.